Usisahau kusubscribe, kulike na kushare na wadau.
The Chinese teachers are prepared to dance Bulabuka Ngoma, the Bulabuka dance of the Sukuma people. Please, tafadhali anayewaongoza karibuni mahali penu tayari kwa kuanza kujiandaa. Naomba mfanye haraka kwa sababu hatuna muda.
Na mtazamaji wa TBC1 ni maelezo.
Wakati wanajiandaa, nieleze kidogo kuhusu ngoma hii.
Naam, haya tuisikie ngoma.
Bulabuka ni ngoma ya kivita. Ni ngoma ambayo kwa asili ilichezwa na Wasukuma wakiashiria vita, na sasa tuko kwenye mapambano ya kubadilisha nchi hii kutoka mahali ilipo kwenda katika hatua bora zaidi. Ni mapambano, ni vita. Lakini katika kufanya hivyo kuna wenzetu wadau ambao tunakuwa nao wakituelewa bega kwa bega, na ndio maana mmeona Dragon ambayo ni ngoma ya Kichina imechezwa na Watanzania. Bulabuka ambayo ni ngoma ya Kitanzania ya Wasukuma inachezwa na Wachina pamoja na Watanzania. Kwa maana kwamba Wachina wanapenda sana kutumia maneno ya win-win. Sasa hapa tunataka kuwaona jinsi ambavyo watacheza hiyo ngoma ya Bulabuka. Subirini kidogo, subirini kidogo, subiri kidogo, nitawapa ishara.
Na mtazamaji wa TBC1, muda wote kutoka sasa tunamtegemea kuwasili hapa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Na ni ishara kwamba
John Pombe Joseph Magufuli, na mara baada atakapowasili katika eneo hili la tukio, basi ratiba kamili nayo itaanza.
Mheshimiwa mgeni rasmi anakaribia kuingia katika maeneo haya, na ndio maana ngoma hii ni muhimu icheze wakati akiwa anaingia katika maeneo haya.
Kumbuka tuko hapa katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kushuhudia ufunguzi wa maktaba ya kisasa ambayo imejengwa kwa ufadhili wa serikali ya Jamhuri ya Watu wa China.
Na mara baada ya ngoma hii kumalizika, tutaingia katika nyimbo za taifa, wimbo wa taifa la Tanzania na wimbo wa taifa la China.
Maktaba hii labda nikueleze kwa uchache tu, ni moja ya maktaba kubwa kabisa na imeundwa na majengo mawili. Moja ni la maktaba yenyewe na jengo la pili ni la taasisi ya Confucius. Hii ni taasisi ya Kichina ambayo inafanya kazi kubwa hapa nchini ya kufundisha lugha na tamaduni za Kichina.
Naam, sasa ngoma ya Bulabuka inaweza kuanza.
Maktaba hii ndani yake ina makasha ya kuwekea vitabu, vile vile ina maeneo ya kusomea vitabu hapo watu wanaweza kukaa na kujisomea vitabu mbalimbali, hususan wale wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na wanafunzi wengine.
Mola.
Vile vile kuna ofisi za wafanyakazi ndani ya maktaba hii. Halikadhalika upo ukumbi wa kisasa kabisa wa mihadhara. Na vile vile moja ya sifa kubwa maktaba hii ni kwamba ina uwezo wa kuchukua wasomaji wapatao 2100 na makasha ya kuwekea vitabu yapatayo 800,000. Wakati ule ukumbi wa kisasa wa mihadhara una uwezo wa kuchukua watu 600. Hewani ni ngoma hiyo ya Kichina. Kumbuka wao ndio wafadhili wakuu wa maktaba hii ya kisasa. Kwa hiyo lazima utaona kuna wakati wanatajwa serikali ya China ni kwa sababu wao ndio wamesaidia sana katika ujenzi wa maktaba hii ya kisasa.
Hey. Na wachezaji wamesuka kwa msuko wa Kiafrika, msuko wa Kitanzania, msuko wa Kisukuma ili wacheze vizuri sana ngoma hii ya Bulabuka. Kama hujawahi kuona Wachina wanakata kiuno cha Kiafrika, njoo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, utajifunza mengi hapa. Utajifunza mengi sana hapa.
Asante sana Sheshe, Sheshe ni hawa waliokuwa wanacheza ngoma hii ya Bulabuka ni walimu wa Kichina, ni walimu wanaofundisha lugha ya Kichina katika vituo mbalimbali vya taasisi ya Confucius ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo ni walimu ambao ni wafanyakazi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wakifundisha lugha ya Kichina katika vituo 22 Tanzania nzima. Viko mikoa ya Mtwara, Mbeya, Iringa, Tanga, Dar es Salaam, Pwani, Arusha, Mwanza na Mara. Na bado tunaendelea kupeleka lugha ya Kichina mahali kwingineko katika sehemu za Tanzania. Kumbukeni kwamba mabibi na mabwana, lugha ya Kichina kwa mujibu wa takwimu ndio lugha inayozungumzwa na watu wengi zaidi duniani.
Usisahau kusubscribe, kulike na kushare na wadau.